Mambo vipi mshikaji wangu, inakuwaje? Ni matumaini yangu kuwa mahala popote ulipo mzima na ubuheri wa afya. Katika taarifa niliyokuletea hivi sasa ni kuwa Amina Khalef, mpenzi wa mwanamuziki wa Bongo kutoka Tanzania anayejulikana kama Alikiba, ametangaza wazi kuhusu uamuzi wake wa kuomba talaka kutoka kwa mwimbaji huyo wa Bongo. Baada ya miezi michache wawili hao wakiwa wameishi kando, Amina alionyesha kukatishwa tamaa na tabia za mwanamuziki huyo ya kutokuwa na heshima, na sasa anamhitaji aweze kutia saini makaratasi ya talaka ili kumweka huru. Kupitia kauli aliyoishiriki siku ya Alhamisi Juni tarehe 15 mwaka huu, Amina alifichua kuwa licha wao kutengana, bado anaendelea kupitia changamoto zinazosababishwa na msanii huyo. Amina alisema kuwa wakati amejitenga na uhusiano wao, Alikiba amekuwa akimteka kwa kumtambua kama bibi ya mtu wakati akiishi maisha yake bila kizuizi chochote. Aliandika hivi, nikinukuu, "I have realized the need to address this. I think it has become too much. I'm tired of being disrespected publicly while people fail to understand the situation behind the scenes, the shadow of being someone's wife," Amina alisema. Amina aliweza kufichua zaidi kuwa alifanya uamuzi wa kumwacha Alikiba ili kuepuka maumivu, unyanyasaji na mambo mengine. Alisema Alikiba amekuwa akisita kumpa talaka wakati anafurahia uhuru wake bila kizuizi. Aliandika hivi, "In the name of protecting his brand, as he claims, I kindly ask him to sign the papers so that I can obtain my divorce and each one of us can continue to live freely. Thank you," Amina aliomba. Inaonekana kuwa kulipuka kwa Amina imetokana na video ambayo Alikiba alionekana akiwa starehe na mwanabiashara Niffer. Niffer amekuwa kikamilifu akikuza hisani ya mashindano ijayo ya Alikiba. Wakati wa mahojiano ya hivi karibuni na vyombo vya habari, msanii huyo wa Bongo aliongelea kuhusu mengi ikiwemo ziara yake ijayo humu nchini akisherehekea miaka 20 ya kuwa katika kiwanda. Asante kwa kutazama video hii na usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.